Kitisho kidogo, ingawaje hakuna mtu sawa hakiogopi kifo, kila mmoja anakiogopa kifo. Adnaha almautu, kitisho kidogo sana cha mwisho ni kifo. Hebu kitizame kifo mfano wake. Bwana Mtume anasemaje? Wa inna lilmauti, hakika kwenye kifo sawa, 99 jadhba, sio pana machungu mfano wa namna ya 99 machungu. Jadhba kwa maana yale mafungu ya machungu, mafungu ya machungu yako mafungu 99, sio? Lakini la alfu darbatin bisaifi, kupigwa mapanga 1000 kiwiliwili ni kwako, ahwanu ni machungu mepesi zaidi, min jadhbati minha, kuliko yale machungu sawa 99 ya kifo. Chungu moja katika yale machungu 99 ya kifo chepesi zaidi, afadhali mtu akukate mapanga 1000, huwezi kuumia zaidi kulikoni jadhba moja ambayo inapatikana kwenye kifo. Na kumbuka yako machungu 99 kwa mafungu 99. Subhanallah. Sasa Bwana Mtume anasemaje? Faman arada an yuaminahu Allah, mtu anayetaka Mwenyezi Mungu ampe amani asipate hayo machungu sawa, min tilka alahwali, kutokana na vitisho mbalimbali, fa alaihi biashri kalimati, lazima adumishe kusoma maneno haya 10 ukitaka hivyo, sharti ukitaka. Kwa hiyo ulazimishwi, unataka kuaminishwa, unataka kuepukika na machungu kama hayo 99, dogo katika hayo machungu ni kifo. Faman arada an yuaminahu Allah min tilka alahwal, mtu anayetaka Mwenyezi Mungu amwaminishe na hivyo vitimbi sawa, fa alayhi biashri kalimati khalfa kulli sala, ajilazimishe maneno haya 10 kila baada ya kuswali. Maneno gani? Adumu kusema Allahumma inni a'adatu likulli hauli la ilaha illa Allah wa likulli hammi wa ghammi ma sha Allah wa likulli ni'matin alhamdulillah wa likulli rakhain wa shiddatin ashukru lillah wa likulli a'jubatin subhanallah wa likulli dhanbin astaghfirullah wa likulli musibati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa likulli dhikin hasbi Allah wa likulli qada'in wa qadarin tawakkaltu ala Allah wa likulli ta'atin wa masiyatin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno haya ama uradi huu kidumu nayo haya maneno ndiyo faida ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuondoshea machungu ya kifo.